Gilly Bonny Online TV.
Na jeshi zima la wilaya Ilala ambayo liko mbele yetu. Habari za asubuhi. Leo tumepokea ilani kwa upande wa serikali, na kwa kweli lazima tupongeze DC. Na haya huwezi kuyafanya peke yako bila kushirikiana na watendaji wako DAS pamoja na mkurugenzi na timu ya mkurugenzi. Na hapa tumepiga makofi mengi sana kwa kuridhika kazi iliyofanywa na serikali chini ya Rais Samia. Kwa utendaji huu, makofi haya yasiishie ndani ya chumba hichi. Tuna mapungufu makubwa, lazima tukubali kuyaeneza na kuyasemea haya mahali kwetu tulipo huko site. Kuna watu wanayasemea, kuna matawi wanasemea, lakini wengine hatusemei. Huu ndio ukweli. Tuwe na utaratibu. Kamati za siasa za kata, za matawi, zile zina program za kwenda kwenye vijiwe kuwatembelea wananchi, kwenye makanisa, kwenye misikiti, maeneo mengi ambayo wananchi wanakaa, kuyaeleza haya ili na wao wayajue. Haya mambo haya kama hayasemewi, ndio utapatana na mtafaruku huko mitaani na watu hawajui kitu gani kinafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nimpongeze mwenyekiti wetu wa wilaya. Tunaona mabadiliko za kazi za siasa za wilaya tofauti na zamani. Zamani tunaitwa kutukanwa tu, utemi, umwamba. Siku hizi kamati za siasa inatimiza wajibu wake. Kwa mwenyekiti, hongera sana, endelea na timu yako, pita kwenye kila maeneo. Na hapa wabunge wote watatu, kutokana na kuona hamasa kamati ya siasa ya wilaya na mwenyekiti wetu, kila shughuli watu tunawalika, wasingoje ya kuambiwa, waone wenyewe. Huo ndio mshikamano. Na wapongeza madiwani kwa kazi kubwa wanaifanya kwenye wilaya yetu. Madiwani wote wa viti maalum na wa kata ya Chanika, Zingiziwa, Bonyokwa, Upanga, Ilala, Kariakoo, wote wameshikamana, sababu tunaye kiongozi meya ambaye na yeye mwenyewe hujishusha mpaka chini. Hii ndio Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee na mshikamano, tuendelee kuyasema haya. Magrupu yetu ambayo mara nyingi ukiyaona ukiingilia, pamoja na kazi za kisiasa, mazungumzo mengi wala si ya kusemea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niombe tubadilike. Uchaguzi unakuja ni mgumu na unaanza kwenye wagombea, na si kila mtu anaona maendeleo ya mwenyekiti wa mtaa anayapenda, sio kila mtu, na sio kila mtu atapenda maendeleo ya diwani, na sio kila mtu atapenda maendeleo ya mbunge. Huyo ndio mnafiki katika chama chetu. Anangoja mwenyekiti wa mtaa, diwani ya mbunge aharibikiwe, yeye ndio afurahi. Sitaki kusema mengi, sipo huko. Haya huko wala hatusumbui, sisi tupo tu imara.
Hapa mkurugenzi uko hapa, mama lishe wana shida sana. Nimesema kwenye mkutano mkuu wa mkoa, nasema tena leo hapa, hawa si watu wa kunyanyaswa wala si watu wa kumwagiwa vyakula vyao. Baadhi ya mikopo ambayo hairudi halmashauri ni kutokana na hawa kunyanyaswa. Hata wakipangwa bado kuna mgambo wetu atawapata huko huko walipo wakawasumbue. Leo mgambo alikuwa mpaka Bunyoko. Kwa hiyo mimi niombe tutumie busara na elimu, wafanye kazi zao, na mkurugenzi huko, unajua kimoyomoyo wakurugenzi hawa wanaona raha mji uwe safi. Ni kweli tunataka mji uwe safi, lakini tuna maisha ya watu. Watu wanasomesha watoto wao kwa hivi vitumbua tu hivi. Na unaona mtu anauza madafu, tenga moja la madafu, tenga la pili anaweka uchafu wa madafu, lakini bado atachukuliwa atapelekwa depo. Lakini kuna watu wanauza screen kwenye baskeli, haya wala hawagusi, sababu baskeli yake inapendeza, yeye naye anapendeza. Lakini huyu maskini anatoka Kigamboni anatafuta mzigo mmoja apate faida ya shilingi 4,000. Tuguse nyoyo za Watanzania kuwasaidia wafanye biashara zao kwa utaratibu wa kisheria. Hii ndio kazi ya chama. Tukiwaweka vizuri, nafsi zao zikifurahi, watampenda rais, wataipenda serikali, watapenda Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi DC, hamasa za watu kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi imeongezeka, na mtaji wa siasa ni watu, na nyie ndio mtafuta watu. Chama kimeshatoa maelekezo, kila tawi liingize watu 500. Tujiulize hapa, matawi mangapi mshaingiza watu 500? Si maelekezo yashatolewa? Tujiulize ndani nafsi zetu. Lakini kazi hizi zinaachwa, watu wafanya kazi zingine za kutafuta udalali wa uchaguzi. Kwani nasema uongo? Nasema uongo jamani? Wala sisemi kanajilenga mimi huko wala sipo. Mimi na msemo wangu, kiishi mbinguni siogope radi. Sisi moyo. Tukafanye kazi tulikula kiapo nacho. Wenye viti wa kata, wenye viti wa matawi, kamati za siasa, tushuke chini tukatafute wanachama. Lakini hatufanyi. Tunaingia vipi kwenye chaguzi bila wanachama? Lakini vile vile tuhamasishane kupiga kura za uchaguzi mkuu. Tumeona idadi ya wapiga kura nchini mwetu inazidi kushuka, sababu sisi wenyewe viongozi wa chama hatuhamasishi watu kupiga kura. Kwa nini? Aliyesimama pale wewe hukumtaka. Uongo. Sasa mambo tuachane nayo. Usimchukie mgombea, furahia kazi anaifanya. Mimi mpaka sasa hivi ninapotizama, nasema kweli, nazungumza kwenye viti ya mtaa wa jimbo langu. Mimi sijaona mwenyekiti wa mtaa kwenye jimbo langu hapa hafanyi kazi, sijaona. Hatumaanishi watu wasichukue nafasi mwaka ujao, hatumaanishi watu wasichukue fomu, lakini mwenyekiti nao usimseme vibaya sababu wewe unataka tu nafasi. Unamwekea vikundi kumsema sababu wewe ushachukua ganji ya mtu, umsaidie aingie pale. Mwenyekiti, mimi sitaki kusema sana, Ambiwa tu nisalimie, lakini sisi tuko vizuri, namshukuru Mungu. Chini ya Mama Samia jeshi lake limekaa vizuri. Haya mashule mnaona, sijataka kuingia sana kwenye ilani ya jimbo sababu tawachosha watu na kila mtu ana jimbo lake na mambo yake, na sisi wenyewe tunakuwa na vikao vyetu vya majimbo. Kwa hiyo sitaki kuwachosha, lakini nataka niseme mambo Mama Samia anapofanya. Hizi pesa za Barrick zilipokuja kwenye jimbo la Ilala zikapata changamoto. Eneo lililoguswa ni Kisutu. Kisutu hakuna eneo. Hii hela Barrick wataka kuichukua irudishe sehemu nyingine. Tukapambana. Namshukuru na diwani wa Kisutu na Beatrice Limili na Sultani na Sapo na kamati za siasa za kata hizo, tulisimama pamoja kuhakikisha hizi pesa ziondoke. Elevo leo Jangwani na madarasa 12 mapya, 8 na 8 yale nambari jema. Huu ndio uongozi uliotukuka, na kwenye kata zetu tukishikamana hatutapata shida, lakini hatupendani huko.
Mheshimiwa Mbunge, maliza maliza.
Mwenyekiti utakayosema hiyo. Basi mwenyekiti, naona watu waweza kusilale pamoja kimkaota ndoto moja. CCM oye!
Kupata makubwa zaidi ya haya tuliyoyaona leo. Mwenyekiti, kwa kawaida hili jambo lililofanyika hapa ni kubwa sana. Kama sekretarieti na kamati ya siasa tumeona hatuwezi tukaondoka hapa bila kuwa na tamko kama ulivyotuelekeza. Sasa naomba niwasilishe matamko au tamko la halmashauri kuu kama ifuatavyo. Maazimio ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya tarehe 19 mwezi wa 8 2023. Halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ilala inatoa tamko la kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea wananchi maendeleo, lakini kuleta maendeleo ndani ya wilaya ya Ilala kwa mambo yafuatayo. La kwanza, inatoa tamko la kumpongeza kwa makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari. La pili, tunatoa tamko la kumpongeza kwa miradi mikubwa na fedha zinazoendelea na zilizoletwa ndani ya wilaya ya Ilala ambazo pia tumepokea taarifa yake leo ambazo ni bilioni 124. Lakini kupitia pia halmashauri hii tunatoa pongezi na shukurani kwa serikali yetu ndani ya wilaya ya Ilala, lakini pia tunaipongeza ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na kuunga mkono kwa mkakati mzuri ulioanzishwa wa kutenga kanda 7 kwa ajili ya uboreshaji wa mapato na kuongeza huduma kwa wananchi. Naomba kuwasilisha, mwenyekiti.